Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
Wanasema mapenzi ni kama kikohozi, kinapokupata si rahisi kujificha, maana tu ukikohoa watu watajua kwamba huyo mtu ni mgonjwa. Na Waswahili tena hawakukosea kusema kwamba mapenzi ni kama ujauzito, utauficha tu, lakini at the end of the day, mwisho wa siku watu tu watakuja kujua kwamba mtu fulani ni mjamzito. Ni kama mapenzi. Mapenzi bwana ni kitu ambacho ni tofauti sana, ni kitu ambacho huwa kinaleta hisia nyingi kwa watu mbalimbali, na mapenzi ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Leo hii watu wanateseka kwa sababu ya mapenzi. Hii sio kwa sababu ya kupenda, ila ni hali tu inatokea ya kimaisha kwa namna moja ama nyingine. Bwana, kama ikumbukwe tu jana Zari the Boss Lady aliitua Tanzania kuja kuiona familia ya Diamond Platnumz, yani tukimaanisha wazazi wake Diamond Platnumz na ndugu zake, na pia alikuja kuitembelea nchi yetu ya Tanzania pale ambapo aliamua kufunga safari kutoka South Africa na kuja Tanzania. Bwana, leo zimeonekana picha za Zari the Boss Lady akionekana kuitembelea shule ya Zanaki ambayo inapatikana kule jijini Dar es Salaam Kisutu, kwa lengo la kwenda kutoa taulo za kike, yani nikimaanisha pedi. Aliamua kwenda kufanya hivyo. Ikumbukwe tu Zari the Boss Lady ni balozi wa michongo hii ya taulo za kike. Bwana, kuna kampuni ambayo Zari the Boss Lady amejihusisha nayo ya kusaidia watu kuhusu pedi za kike, kuhusu taulo za kike, tunaweza tukasema hivyo kwa namna moja ama nyingine. Bwana, leo nakushushia taarifa nzima ambayo inamhusu Zari the Boss Lady kuweka wazi mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz. Tuikumbukwe tu walivyomaliza shughuli yao ile ya kugawa zile taulo za kike kwenye ile shule ya Zanaki. Zari the Boss Lady alikutana na waandishi mbalimbali na kuulizwa maswali ya hapa na pale, maswali mengine yakiwa ni ya kiuchokozi. Na Zari the Boss Lady aliulizwa kuhusu swala lake na Diamond Platnumz kwamba amekuja Tanzania kufunga ndoa au amekuja kuwasalimia tu. Na Zari the Boss Lady hakuwa mchoyo wa kushare taarifa hii kwa Watanzania, ambayo ilifurahisha sana watu wengi na kusema yuko tayari amekuja kwa lengo la kufunga ndoa na Diamond Platnumz, na akasema atataja siku ambazo sio nyingi sana, atataja ni siku gani, lakini lengo lake la kuja Tanzania ni kukamilisha masuala mazima basi ya mahusiano yake kati ya yeye na Diamond, kuyamaliza yote na kuwa kitu kimoja, yani tukimaanisha mwili mmoja. Ikumbukwe tu ni baada ya hawa watu kuonekana wakiwa wa pamoja kwa muda mrefu sana. Ikumbukwe tu ni Diamond Platnumz alipotokea kule nchini South Africa. Kule tuliona mambo mengi, zilizuka picha mbalimbali zikionyesha hawa watu wawili wako pamoja. Ikumbukwe tu basi na Zari the Boss Lady na yeye bila kuficha hisia zake akaamua basi kutua Bongo kuja Tanzania kumuona Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine. So tukasema tu alitumia trick ya kuja kuwaona watoto wake, kuja kuwaona wazazi wake wa Diamond Platnumz, yani nikimaanisha Mama Diamond Platnumz na Uncle Shamte, au kwa pamoja tunaweza tukawaita hawa ni wazazi ambao wamemkuza Diamond Platnumz na wakaishi naye na kuhakikisha Diamond Platnumz mpaka leo hii anakuwa top of the top. Ikumbukwe tu basi haya ni mambo yote ambayo yanafanyika kwa upendo tu wa Zari the Boss Lady na kuamua kufunga safari na kuja Tanzania kukamilisha michongo mizima hii ambayo imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kuwa wamerudiana na kuwa ni kitu kimoja. Ikumbukwe basi haya mambo yote yanatokea hivi kutokana na mapenzi. Mapenzi ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Mapenzi hayana mbabe wala hayana komando. Unaweza ukajionea tu ubabe wa mapesa ya Diamond Platnumz na ubabe wa mapesa ya Zari the Boss Lady, lakini leo hii hawa watu wanakutana ni kutokana tu na kitu kidogo ambacho tunaweza tukakiita ni mapenzi. Imesababisha watu hawa kuwa tena pamoja na kurudiana. Tunaweza tukasema hivyo. Basi tunasubiria tu ni siku gani itatajwa hawa watu wahalalishwe na kuwa kitu kimoja, na yani nikimaanisha wafunge ndoa wawe pamoja. Bwana, hii ni African TV, tunakuletea hizi taarifa zenye uhakika 100%. Endelea kutune, endelea kusikilizia African TV. Tuna mambo mengi sana makubwa tunakuletea yakimhusu Diamond Platnumz na Zari.
Usisahau kucomment, usisahau kucomment, usisahau kulike na kusubscribe ili kuendelea kupata taarifa hizi kwa wakati maalum. Usipofanya hivyo utakuwa unakosa vitu vizuri sana kutokea Africa TV. Endelea kutune, endelea kusikilizia Africa TV. Bwana, tunamtakia kila laheri Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, wakawe na maisha mema kwenye maisha yao mapya ya ndoa walioyaamua. Asante kwa kunisikiliza.